Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena baada ya kipindi kirefu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila mazuri, atuepushie kila mabaya. Yale tuliyofanya mazuri katika Ramadhani Mwenyezi Mungu ayatakabali na atudumishe nayo, na yale mabaya tuliyoyawata Mwenyezi Mungu atuafikie kufuza kuyawata na kuyatukia na tusiyarudie tena. Na yale majongo na upungufu uliopatikana ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu aungeunge na atusahilishie. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu atutatulie dhiki zetu. Wenye haja Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao. Na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe stara hapa duniani, na stara tukiwa kaburini, na stara tukiwa siku ya maonesho. Mwenyezi Mungu asitupe fedheha insha Allah Taala. Atujalie tuondoke duniani hali ya kuwa tumepata husnul khatima, tusiondoke na dhulma ya mtu yoyote na deni ya mtu yoyote. Tupate radhi za wazee wetu, tupate radhi za mtume wetu, na tupate radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao kwamba ni sababu ya kutukusanya ndugu zetu walioko UK, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyoyapamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliokuwa ni sababu ya sisi kukutana kwenye kipindi kama hichi cha kila Jumatatu. Hichi ni kipindi huwa chaendelea kila Jumatatu, hutofautiana saa kwa sababu ya majira na masaa na time zinazobadilika kwa ndugu zetu waliokuwa UK. Mwenyezi Mungu na wao atawapambia mambo yao kama wanavyoyapamba mambo ya Mwenyezi Mungu. Awape mazuri hapa duniani na kesho akhera. Na wanaochangia madarasa haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yao insha Allah Taala. Amin, amin, amin. Madha baada Ramadhan? Suala zito, suala gumu, suala muhimu. Tukimaanisha madha baada Ramadhan, tunaweza kumaanisha ni kitu gani twatakiwa tuwe nacho baada ya kufunga mwezi wa Ramadhani, au ni hali gani twatakiwa tuwe nayo baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani. Jawabu litakuwa zito ikiwa hatuifahamu Ramadhani, na jawabu huwa pesi ikiwa tutakuwa tumeifahamu Ramadhani. Sio lengo la Ramadhani kufanya kwa miili, ni kufanya kwa moyo. Na kwa nini tufanye kwa moyo? Kwa sababu mwili hauna test, hauhisi test, mwili hauna hisia. Moyo ndo wenye hisia, moyo ndo unaopata hisia. Na moyo ukiketi itikafu kwenye zuri hauondoki tena. Kadhalika ukiwa itikafu kwenye baya, ndipo pale ukamwona mtu kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ni moyo umeshachafuka, hausikii tena mawaidha, hauzingatii, hausikii tena, haupati tena mazingatio kwa matukio yoyote moyo. Sasa wale waloketi itikafu moyo wao katika mazuri, Ramadhani ni matendo kweli, ni siku maalumu, ayama madudat. Lakini hizi ayama madudat, siku za kuhesabiwa hizi siku ni kuhesabiwa mambo yanayofanyika katika hizi siku. Yule aliyofanya mambo kwa moyo wake, yeye kwake yeye ni hisabu tu ya Ramadhani imekwisha, lakini mambo ya Ramadhani hayajesha. Lakini yule alikuwa akifanya mambo kwa mwili wake, ahisabu Ramadhani imekwisha na mambo yamekwisha. Ramadhani ni kama ada yake, huja kwa haraka sana, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutanabahisha akatuambia ni kuwa Ramadhan ayyama ma'dudat, ni siku za kuhesabika, maanaye zitapita, zitamalizika kwa haraka sana. Yaja haraka na yaondoka haraka. Wale ambao kwamba twaishi bado hatujaamini mpaka sasa kuwa Ramadhani imeisha. Ramadhani kama jina ni kweli imeisha, lakini Ramadhani kama mambo kwetu insha Allahu taala haiishi. Kuna watu haishi, wanaishi siku zao zote ni za Ramadhani. Mwezi mtukufu, mtana wake mzuri, usiku wake wanuketo, wanukia vizuri kwa ibada. Mwezi wazidi kupata ladha na utamu wa Qur'ani zaidi ambao kwamba ulikuwa ulikiipata katika miezi mingine. Mwezi umetufundisha kusubiri katika mambo mengi. Mwezi umetufundisha kumwogopa Mwenyezi Mungu katika mambo mengi. Mwezi wa utukufu, mwezi wa kupigana jihadi ya nafsi, mwezi tuliojifundisha kutoa sadaka tofauti tofauti, hata sadaka ya kilima chema cha kumwambia mtu, bwana, hebu usiniharibie saumu yangu, mimi nimefunga. Maana lao ungekuwa hakufunga huyo angetoa maneno mabaya. Mwezi wa kupata msamaha walopata, Mungu atujalie katika hao walopata msamaha. Mwezi wa kuachwa shingo huru na moto, Mwenyezi Mungu atujalie shingo zetu ziwe zimewatwa huru na moto. Da'i albukaa ala alatlali waddari wadhkur liman bana min khillin wa min jari wadhar ad-dumu'a nahiban wabki min asafin ala firaqi layali dhati anwarin ala layali lishahri sawmi ma ju'ilat illa litamhisi athamin wa auzari. Mshairi atuambia wata kulilia magofu, kulilia majumba, na kumbuka vile vitu ambavyo kwamba wewe vimekuepuka au vimejiepua na wewe. Min khillin wa min jari, marafiki na majirani ni wangapi tulikuwa nao wametuepuka. Na uache kulia kwa masikitiko, kwa kuomboleza, na ulie kwa masikitiko kwa kuuepuka mwezi ambao kwamba nyakati zake zote zina nuru ya imani, masiku ambayo kwamba ni ya mwezi wa kufunga. Haukujaliwa hunu mwezi illa litamhisi athamin wa auzarin, kufuta, kuondoa madhambi na mabaya. Mwezi wa Ramadhani ni kweli umetuondokea, ni kweli ushafunga, umeshachukua kila kitu chake, na twatarajia kwamba tumefanya, tumetenda, tumeupa huu mwezi mazuri ambayo kwamba twatarajia tuende tuyakute mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio kawaida mwenye akili. Mwenye akili akijiwa na mgeni humpa zawadi, akiondoka aende nazo, ikiwa yeye atarajia na yeye atakwenda kwa ule alokuja kumtembelea. Sisi twaelewa kuwa mwezi wa Ramadhani tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hadia kutoka kwake, na warudi kupeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukiwa wewe ni mfano hunu, amekuja mtu kutoka Edikota akashukia kwako akakwambia, mimi nimetumwa kuja kuangalia kazi yako huu mwezi, alafu nipeleke ripoti nione utendakazi wa kazi yako, alafu baadaye na wewe iko siku utapigiwa simu uje. Bila shaka utafanya kazi kwa uzuri, hata kama ulikuwa ni mvivu utaacha uvivu. Kwa nini uache uvivu? Kwa kujua kuwa sasa hivi nimewekewa mtu ananitizama, sasa hivi nimeletewa mtu huyo anifanyia investigation. Pili, huyo amekuja, lengo na madhumuni ni kuja kuangalia upungufu katika utendakazi wangu. Je, kuna upungufu gani? Je, performance yangu ni kiasi gani? Je, nafanya kazi itakiwavyo? Kisha atapeleka ripoti, na si tu baadaye ashanambia kwamba na mimi nitaitwa nende huko. Maana yake au mfano ni kwamba Ramadhani tumeletewa sisi ituangalie. Je, sisi twampenda Mola nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani? Twamwabudu Mola ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani? Baadaye ni Ramadhani twaweka kando makatazo tuliokatazwa na Allah Jalla Jalalu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Baadaye Ramadhani itarudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ipeleke ripoti. Ripoti kama hini na sisi tutakwenda huko sehemu iliyopeleka ripoti, tuambiwe umefanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, tuoneshwe mema tuliyoyafanya ndani ya Ramadhani na mabaya, mazuri na maovu. Hizi siku jamanini, siku ni store ya matendo yetu. Unapozungumza leo Jumatatu enda zake, ujue yenda na matendo yangu niloyatenda. Je, hii Jumatatu itanishuhudia nini kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku itakaokupata kila nafsi, ma amilat min khairin muhdara, kila alolitenda la kheri limewekwa mbele yako. Subhanallah. Kadhalika wama amilat min suin, na mabaya pia tutawekewa mbele yetu. Sasa hizi siku zimewekwa, lengo na madhumuni ni store na ni kandi na ni benki ya kuhifadhi amali zetu. Kama kuna mabenki ya kuhifadhi pesa zetu na kuna benki ya kuhifadhi matendo yetu. Kila ufanyalo lenda kwenye hard disk. Ndio wakatuambia Kimbia utakapo, lakini ujue thumma inna ilaina iyabahum inna ila rabbika arruj'a. Ujue arruj'a ni ila rabbika, utarudi kwa Mola, hakuna budi, kimbia utakapo. Kisha wakatwambia fanya utakalo, lakini ujue hunaka kitabun la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ujue kuna buku, kuna dairi, kuna haiwachi jambo lolote ila laandika. Dairi kama hiyo yaandika kila kitu, huchagui wewe. Automatical kile ukifanyacho hivi sasa, wewe wasikiliza mawaidha kama haya, waandikiwa fulani amekaa kusikiliza mawaidha. Hivi sasa wewe angalia kipindi, waandikwa fulani amekaa angalia kipindi. Hivi sasa wewe umekaa wasengenya, waandikiwa kwenye hilo buku automatically. Lile buku kazi yake kile ukifanyacho wakati ule ufanyao chaendelea kuandika, hasimami ule mwenye kuandika kwenye lile buku. Na ni matendo yetu. Wasengenya, wachati, watukana, wavundia heshima, wapokonya, wanyanyasa, yaandika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa katika Sahihi Muslim asema kwamba Mwenyezi Mungu atuambia katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, kila ukifanyacho ndio matendo yako. Uhsiha lakum, mimi kazi yangu ni kuwadhibitia tu yale matendo mnayoyafanya, yale matendo ambayo nyinyi mwayafanya mimi nawadhibitia tu. Thumma uwaffikum iyaha, kisha nitawatekeleeni nyinyi hayo matendo. Yani utapewa vile vile in details, copy paste, namna ulivyofanya, hupunguziwi huengezewi. Faman wajada khairan, atakayekupata malipo ya matendo yake ni malipo mazuri, falyahmidillah, amhimidi Mwenyezi Mungu alomwafikia akayatenda yale matendo yaliokuwa mazuri. Ya Rabbi, twakuomba tuafikie katika kila zuri, kila amali ya kutukurubisha na kutuweka karibu na wewe ya Allah, tuweke karibu nayo, na kila amali ambayo kwamba itatuweka mbali na wewe, kila amali, matendo ambayo kwamba ya kuudhi wewe na huyataki, twakuomba ya Rabbi, kwa uwezo wako tuweke mbali na matendo kama hayo. Waman wajada ghaira dhalika, ama yule ambaye kwamba atapata malipo yake si mazuri, malipo yake hayafurahishi, malipo yake sivyo alivyotarajia, fala yalumanna illa nafsahu, asijilaumu wala asimlaumu mtu. Man ihtada fa innama yahtadi linafsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia anayeongoka hujiongoza yeye mwenyewe, yani yeye ndo amechagua kuongoka. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na anayepotea ni yeye ambaye kwamba ametaka kujichagulia upotevu, kwa sababu sisi wanadamu ni mukhayyaruna, si musayyaruna. Tumepewa khiari katika kila jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha akataka tufanye, akatupa khiari, ima fanya ulipe mazuri ya kufanya, au usifanye ulipe mabaya ya kutofanya. Chaguo tunajichagulia sisi wenyewe binadamu. Kwa hiyo tuangalie, tunataka tumhimidi Mwenyezi Mungu kwa mema, lazima tufanye mema. Wajua siku wa wewe, mimi na wewe, siku ya Kiyama ndio utachagua nataka hii. Kujichagulia ni sasa, ile ndio natija ya kujichagulia hapa. Kule Kiyama ni natija tu ya yale tuliyojichagulia hapa.
Ramadhanun suqun qama thumma inqad. Ramadhani ni soko la biashara, ndio big market la kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabiha fihi man rabih wa khasira fihi man khasir, wamefaidika. Kama sisi tumezoea jamii ya Kiislamu huku makwetu, wafanyibiashara wote wa nguo wanajua Ramadhani ndio kipindi cha kuuza, na mtu uko tayari hata kutukua mkopo anunue mali, kujua kwamba mimi Ramadhani nitafanya biashara. Na yule ambaye kwamba mzigo wake haukuingia, mzigo wake haukufika kwa time, mzigo wake umekuja baada ya sikukuu, huwa sema faida gani kuniletea sasa, nitamuuzia nani? Mazungumzo haya ni wengi leo wa baada ya kuingia kaburini ndo hutanabahi, seme rabbi rjiuni la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Nyamaza, maneno tu. Si ulikuwa na nafasi? Si ulipewa uzima? Si ulipewa akili? Si walikuya mashekhe wakakuelezea? Ulifanya, uliswali itakiwavo, ulimtaja Mwenyezi Mungu itakiwavo, ulimsaidia jirani yako, ulimsaidia maskini, ulimwangalia yatima, ulimsamehe alokukosea. Bali yeye ni kinyume, hakuswali itakiwavo, hakufunga itakiwavo, hakutoa hata zaka, hakuzungumzia nafsi yake kuwa ende hija, hakutamani hata siku moja kwenda hija. Kadhalika hakuwasikiliza wazee, alikiteta na wazee wake, alikiteta na ndugu zake, akiteta na majirani zake, akiona utesi ni jambo zuri na ni jambo bora na ni jambo la fahari. Sasa roho imetoka, natamani ningekuwa na nafasi nikapatana naye. Nini? Mzigo umekuja baada ya kuchelewa, baada ya Ramadhani. Ndio sasa majuto yamekuja baada ya kufa, hakuna time ya kurudi. Subhanallah. Ramadhani kama ni msimu wa kufanya biashara ya kihisi, kuuza nguo, kuuza marembo, mpaka kuuza chakula. Kadhalika mfano wake wa mtu alioagiza mali kutoka safari ili ayauze Ramadhani, vipi anakuwa na hasira, vipi anakuwa na majuto, vipi anakuwa na simanzi wakati mzigo wake ukitoka baada ya Ramadhani. Ukweli ni kuwa ni hivi ndugu zangu, ni hivi mama zangu, ni hivi mababa zangu, ni hivi madada zangu, ni hivi mabinti zangu, ni hivi watoto wangu, ni hivi ndugu zangu, makaka zangu. Kuna wengi wengi hivi sasa wako kaburini, wajuta, watamani kama walikuwa na nafasi waipatilize, lakini yako wapi? Faman kana muhsinan falyahmadillaha, ule ambaye kwamba ndani ya Ramadhani alikuwa ni mzuri amshukuru Mwenyezi Mungu na amuombe Mwenyezi Mungu amtakabalie, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yudhi'u ajra man ahsana amala, Mwenyezi Mungu haipotezi yule alofanya amali kwa uzuri, Mwenyezi Mungu haipotezi ujira wake. Waman kana musian falyatub ila Allah, na wewe ikiwa hukufanya uzuri, ulifeli, ulikosea, ulidanganyika, ulibabaika, ulihadaika, falyatub ila Allah, rudi kwa Mola utake msamaha, mwambie ya Rab, nisamehe, mimi ni mja wako, siwezi adhabu yako, nilikosea, sikuangalia wema wako ulionitenda, sikuangalia fadhila zako ulivyonifadhili. Kwa hiyo ya Rab, nakuomba kwa ukarimu wako na utukufu wako na ukubwa wako na uzuri wako na upole wako, msamehe mimi mja wako. Bila msamaha wako ya Rabbi, ni mwenye kuangamia. Faludhru qabla almauti maqbulun, kwani kuomba msamaha kabla ya kufa kwenye kutakabaliwa, wakubalika. Bora uombe msamaha kwa namna ikubalikavyo. Omba msamaha kuanzia sasa. Na Mwenyezi Mungu apenda ajabu binadamu hapendi kuomba msamaha, lakini Mwenyezi Mungu wallahu yuhibbu at-tawwabin, Mwenyezi Mungu apenda wenye kutubia tubia. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe na sisi dhambi zetu zilotangulia na kila makosa na kila kuteleza, atusamehe na atuwafikie sisi na nyinyi kupata toba na suha kabla ya kufikiwa na ajali. Ndugu zangu, wazee wangu, mwezi wa Ramadhani umeshatupa kisogo, umeondoka ule ndao zao, hautaki kusikiliza tena, wala hatujui tutaukuta tena au hatuukuti. Tuna hakika, ilmu ya uhakika kuwa Ramadhani itarudi tena, lakini mimi na wewe ndugu yangu, mimi na wewe ndugu yangu, tutakuweko? Ni wangapi mwezi huu wa Ramadhani tumewaaga watu walikuwa tukitarajia wao watatuaga sisi? Walikuwa wamekamilika kiafia, wamekamilika kimwendo, wamekamilika kimtazamo. Ghafla, kwa mtazamo wangu mimi na wewe, kwa Mwenyezi Mungu hakuna afaye ghafla. Likulli ajalin kitab, kila ajali na maandishi yake imeshaandikiwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, hakuna nafsi yoyote na ukufa ila Mwenyezi Mungu ameidhinisha ife nafsi kama hiyo. Kwa nini yafa? Kwa nini? Corona au sijui au sijui. La, Mwenyezi Mungu asema kitaban muajjala, ni maandishi yenye wakati maalumu. Subhanallah. Kwa hiyo hakuna hata mmoja wetu ambaye ana hakika Ramadhani itarudi, lakini sote tuna, yani tutaipata tena. Ndio maana kurudi hapa tutaipata tena, lakini sote tuna hakika Ramadhani itarudi tena duniani. Lakini je, sisi tutakuweko? Na tukiwa tuko tutaweza kuyafanya? Tutaweza kwenda madarasani? Tutaweza kuswali tahajudi? Tutaweza kuswali tarawehe? Tutaweza kuswali swala za kawaida kwa namna itakiwavyo? Sababu kuna na kiyama nacho. Ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Subhanallah, habari za kiyama hakuna azijuao. Kam min mustaqbilin yawman la yastakmiluhu, ni wangapi wanaipokea siku kwa vishindo, lakini hata kuikamilisha ile siku hawawezi. Na kuna watu walikitarajia kesho hawakuikuta. Subhanallah. Tamurru bina al-ayamu tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal ainu tanzuru fala aidun dhaka shababu alladhi madha wala zailun hadha al-mashibu al-mukaddaru. Ndugu zangu, sisi katika kuondokewa na Ramadhani tuna mazingatio makubwa sana.
Tulikuwa tukiishi kwa furaha, tukiishi kwa upendo, wenye kuneemeka na kila neema za kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikiishi masiku yake kwa furaha, mitana yake kwa furaha pia. Mara zikatuondokea siku kama zile. Hata vijana ndani ya Ramadhani huona raha, haswa ukitazama labda upande wa watoto wadogo, utawaona Ramadhani pia wao wafurahikia, ingawa kufunga ni tabu, lakini zile programu za kiramadhani kwao huwa ni programu za kufurahisha. Hawa hawajui kuna kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hawa hawajui kuna kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Wao wanalijua kwamba tu Ramadhani raha. Kunna naishu ayyamahu farihina mutanaimina biha, kisha zikaondoka siku kama hizo. Utafikiri ni lile jazandra. Jazandra kama kivuli, sangine ukupitia ukaona ni mtu haswa. Siku kama hizi zimetuondokea, hakuna ilobakia katika kumbukumbu yetu ila ni mambo gani mazuri tumeyafanya twaweza kuyakumbuka yako ndani ya Ramadhani, na ni mabaya gani tumeyawata. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri amkumbusha mwanadamu akamwambia, Ibn Adama, e mwanadamu, innama anta ayamun, jijue wewe ni siku, zile siku ndio wewe. Idha dhahaba yaumuka dhahaba ba'dhuka, ujue siku ikiondoka baadhi yako nayo yaondoka. Siku ikiondoka baadhi yako wewe imeondoka. Ulikuwa umepangiwa uishi siku milioni, ikiondoka siku moja milioni imekuwa sasa wewe utaishi milioni kasoro siku moja, milioni siku milioni kasoro siku mbili, namna hiyo. Kile ikiondoka siku sema Jumatatu imekwisha leo, hujue na wewe umekwisha, ndio na wewe uendelea kuisha. Subhanallah. Yallah biha, yallah biha, yallah bi husnil khatima. Ndugu zangu, tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani twashindana mashindano tofauti tofauti. Kwa nini yaishe baada ya Ramadhani? Twahimizana mambo tofauti tofauti, kwa nini hatuhimizani tena? Tulikuwa Ramadhani nyoyo zetu tumezisafisha, hatupendi chuki, hatupendi ugomvi, hatupendi kumkosea mtu. Kwa maana panufu Ramadhani tulikuwa maswahaba au malaika. Tulikuwa tuna tazkiyatun nafs, tuna tahdhibu nafs, tuna tarbiyatun nafs, tukiitengeza nafsi, tukiilea nafsi, tukiisafisha ile nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsi ishapewa ilhamu, mazuri ni yapi na mabaya ni yapi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ni yupi ambaye kwamba anafaa kupewa kikombe cha ushindi katika mazungumzo kama haya? Mwenyezi Mungu atuambia kad aflaha man zakaha, hakika amepata falah, amefaulu yule atakayekuitakasa nafsi na chuki na ugomvi na kukatana na kutukiana na kuhusudiana na kuoneana kijicho Na kufanyana roho mbaya. Qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu atakayetakasa hiyo nafsi. Lakini masikitiko, kuna watu kutoka mwezi wa Ramadhani ni kama wao wametoka kwenye kiwanja kikubwa, wametoka kwenye straw wakapelekwa kwenye kiwanja kikubwa, huona kama nilikuwa jela mimi, sasa napata nafasi. La. Kadhalika min alhidayati ila tihi, alikuwa ameongoka sasa amepotea. Wa min saadati ila shaqawa, kama alikuwa ameongokewa sasa amepata, yani mina shaqawati ila saada wa mina saadati ila shaqawa, yani yeye alikuwa akiishi maisha mazuri ya kumtii Mwenyezi Mungu, ya kumtaja Mwenyezi Mungu, ya kumsikilizia mawaidha Mwenyezi Mungu, ya kusikiliza sifa za Mwenyezi Mungu, lakini kutoka ile Ramadhani amekuja katika shakawa. Nasalullah salamata wal afia. Shakawa ni ubaya wa matendo, ubaya wa moyo, ubaya wa kuamiliana. Kwa mwongozo huu utakuta watu katika Ramadhani wako vigawanyo hivi, wako aina nyingi, lakini sana utawapata kwenye makundi haya mawili. Kundi moja utakuta baadhi ya watu Ramadhani walikijitahidi sana, baada ya kufunga funga mdomo wao, wafunge mato yao. Na katika hivi vitu viwili kuna hoja kali sana ya mato na yani na mdomo, kwa sababu Waswahili sineni wamekosea, lakini ingependeza wakasema mashikio hayana pazia, lakini ukisema mato hayana pazia, Mungu ameapa. Ona, wataka kuiona pazia mato ni nini? Hapa ushati ya paziani. Hapa wewe mato alikuwa namna hii, nimemwona mwanamke ambaye hufai kumwangalia, ukafanya namna hii, umeshatia paziani. Lakini masikio hayana pazia. Afadhali wangesema masikio bwana, mimi nina kosa gani? Masikio hayana pazia, linenalo utalisikia. Lakini mdomo unaopazia nao ni huno. Na ndio hata baadhi ya wanazuoni wakasema ile aya iliposema alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini, ainaini shafataini, ni kwamba ainaini nayo ina kama shafataini, mato yenye pazia na mdomo wenye pazia. Subhanallah, mato yamepewa pazia na mdomo umepewa pazia, na hizi ziwili ndo watu huziatia free, wakatazama wapendacho, wakatazama watakacho, wakatazama wakatazama, kisha kwambia wao wenyewe wamevaa vibaya. Kwa hiyo kuna watu katika Ramadhani waliipinda sana katika ibada, jito lake likawa haliangalii lakini mridhisha cha Mwenyezi Mungu. Humkuti ila utamkuta ima ameshika mswahafu yuwasoma, au amesujudu kwa ndani ya swala, au yuwasikiliza mawaidha, au yuamrisha mema, au yuwakataza mabaya, au yuwafurahisha kama yatima au miskinan au asira. Mpaka ukimuona yeye ule mtu utakumbuka watu wa zamani, wale watu wema namna gani walikuwa wameshikamana na ibada. Ukiona wale uliowaona wewe wasema kweli walipata tabu katika kuueneza Uislamu. Maana Ashikao mswafu utatamani mwambie lala, ainukae tahajudi utamwambia ulikuwa umelala we. Yani imewasumbua, yani wameisumbukia Ramadhani kisawa sawa. Hata liyakada yudhakiraka bibadhi ubadi salaf wa hata innaka latashfiqu alayhi min shiddati ijtihadihi wa ibadatihi wa nishatihi, mpaka wewe utakumsikitikia kwa ule wingi wa kujitahidi na wingi wa kufanya ibada kwake na wingi wa kuwa na nishati katika zile ibada. Maana kuna wengine imamu hayaanza kuswalisha tarawehe, umwambia bosi, leo tumechelewa kuanza, kaza kaza mwendo, kaza kaza mguu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Leo utafanya ibada gani wewe kwa saa zote? Wataka mbio mbio, wataka kumaliza, hujaanza, haifai namna hiyo. Na hawa watu tulioelezea, mashallah, huwakosi kwenye tarawehe, huwakosi kwenye tahajudi, huwakosi kusaidia maskini, lakini walikuwa na ilahini. Wama an yanqadhi shahru hatta yauda ila tafriti wal maasi. Subhanallah. Ama Ramadhani ikimalizika, haya ule merudi kule kule atokako. Kwambia mwenda tezi na omo marejeo ngamani, narudi kwenye ngama. Makosa. Fabada an asha shahran kamilan maa al-imani wal qur'ani wa sairi al-qurbati, baada ya kuwa Mungu alimpa taufiki akaishi mwezi mzima katika anga la imani, anga wedha ya imani, wedha ya kusoma Qur'ani, wedha ya kufanya mambo ya kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu tofauti tofauti. Yaudu ila alwara munakisan murtadda, hurudi nyuma, badala ya kuja mbele hurudi nyuma, hali ya kuwa amertadi au imemgusa au yani kumgusa kwenyewe kwa maana yani yaudu ila alwara mutanakisan murtaddan, yani hurudi nyuma akayafanya yale aliyokuwa akiyafanya kabla ya Ramadhani, nayo hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyadhu billah, waliyadhu billah, twailinda Mwenyezi Mungu na watu kama hawa. Na watu hawa hum ibadul mawasim, ni wale wanaomwabudu Mwenyezi Mungu katika misimu, season, na haitakiwi. La yaarifuna Allaha illa inda almawasim, hawamjui Mwenyezi Mungu ila wakati wa mfumo, msimo, season. Ikija season ya ibada na wao wako ndani ya ibada, ikija season si ya ibada na yeye pia amesamehewa, hana. Ikija msimu wa ibada uko tayari kufanya ibada, ikitoka msimu wa ibada na yeye hutoka kwenye ibada. Yani kuna watu wao wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa season. Sasa season ya Ramadhani, sasa wakati wa ibada bwana, ibada. Ikitoka Ramadhani, khalas, sasa tumeshamaliza Ramadhani, hakuna tena kwenda kuswali jamaa, hakuna tena kuamrisha mema, hakuna tena kukataza mabaya, hakuna tena kujistiri vizuri. Nakumbuka nilielezea ndani ya Ramadhani kwamba mimi niliwahi kwenda mmoja katika mabenki yaliyoko hapa Mombasa, ilikuwa ni katika Ramadhani. Kawaida ukenda ambao si mwezi wa Ramadhani, ile benki ukiingia utafikiri kuna harusi, wale mabinti walivyojipamba. Yaani wewe ukenda ile benki kama si Ramadhani utafikiri kuna harusi vile wale mabinti walivyojipamba. Lakini nilienda iliswadifu ikawa ni kumi la mwisho, ni juma la mwisho la Ramadhani, wale mabinti utafikiri wote wako kwenye eda la kufiliwa, hawana hata lipshaina. Yani mashallahu, Waislamu wale walioambiwa Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Ni kweli, yani wametabikisha na ile aya kwamba mwanamke hajipambi ila kwa mumewe, mwanamme mwingine hafai kuona pambo lako. Sasa utakuta mfano wa hawa ni hawa, Ramadhani hatujipambi kazini. Ikitoka Ramadhani, lipstick yangu iwapi? Wanda wangu wapi? Lipshaina yangu iwapi? Perfume iwapi? Udi wapi? La ilaha illallah. Humwabudu Mwenyezi Mungu kwa season. Na nyinyi huko UK wako watu namna hiyo, walikuwa Ramadhani wakivaa majilbab, sasa imetoka Ramadhani, walikifanya ibada kwa ajili ya Ramadhani, si kwa ajili ya Mungu. Walikijistiri kwa ajili ya ibada, si kwa ajili ya kwa ajili ya Ramadhani, si kwa ajili ya Mungu. Hata nakumbuka kiswa kimoya kule kwetu sehemu za Lamu, saa ingine hubidi watu wasafiri na mashua, chombo cha tanga, jahazi, na saa ingine hubidi sehemu nyingine mpaka muingie majini ndo muingie kwenye kile chombo, au ukiwa kimefika mukiteremka mwateremka majini. Sasa kuna saa ingine huwa kimebeba na wanawake. Sasa wanawake wakiteremka hupandisha mashuga au hupandisha zile kanzu. Sasa kulikuwa kuna mtu mzima mmoja, shekhe, amevaa kanzu vizuri, kila ateremkao hupandisha nguo isiingie maji. Ule shekhe akateremka na kanzu yake vile vile, hakuipandisha. Mwanamume jamaa akamuuliza, shekhe, pandisha nguo yaingia maji hiyo. Akasema, mimi nimevaa nguo inistiri mimi, sikuvaa nguo niistiri nguo. Yani kuistiri nguo mvipi? Yani niipandishe nguo isiingie na maji. Sasa imekuwa mimi naangalia maslahi ya nguo, naangalia au nguo nimevaa kwa maslahi yangu mimi. Manake wale wanawake utakuta kama hapa kwetu Mombasa ama huku kwetu kukinyesha mivua, wanawake wote hupandisha mashuga yu kwambia kuna matope. Sasa yeye huistiri nguo isichafuke, lakini yeye akajichafua yeye, na kumbe yeye ametoka nyumbani amevaa ile nguo imstiri yeye. Sikiliza uzuri, na kama wewe wapenda kukata vipande kueneza kieneze hichi, vaa nguo ikustiri wewe, sio wewe uistiri nguo. Kivipi? Kwamba ukipambana na vumbi, ukipambana na uchafu, ile nguo ipandishe juu, huwa wewe istiri nguo, sio nguo ya kustiri wewe. Na mwenye akili ni ule avaa nguo ikamsitiri yeye. Kama kuna tope, shauri yake, mimi sitopandisha, mimi sikuvaa ile nguo mpaka hapa tini, ila inistiri. Kwa nini leo niipandishe? Kama ulikuwa unataka nguo ya kupanda ungevaa kuanzia mwanzo. We mwanamke, guu umelitia na hina, hata kama kulitia hina ya nini kulionesha? Upande mpaka muundi uonekane. Aib, haram kabla aibu, haram, madhambi. Sasa utakuta mulikivaa vizuri kwa ajili ya Ramadhani, lakini ikiwa mulikivaa ni kwa ajili ya Allah, sawa ndani ya Ramadhani, sawa nje ya Ramadhani. Kwa hiyo kuna watu hawafanyi ibada ila kwa season, hawamjui Mwenyezi Mungu ila wakati wa season na wakati wa balaa, kama hivi sasa. Subhanallah, subhanallah. Nakumbuka kuna mwanamke ni jamaa yetu, nilikimwambia hupendi we kuvaa ninja? Asema mimi sipendi kuvaa ninja kabisa, mimi sipendi ninja, mimi sipendi. Kwani ustadh lazima kuvaa ninja? Nikamwambia ikiwa utakuwa umetia lipstick, umetia foundation, umetia nini, lazima, kwa sababu hufai kuonekana. Ikiwa huna, wanazuoni wamekhtalifiana uso kuwa wazi au kutokuwa wazi. Kwa bahati siku moja nikamuona amevaa mask. Nikamuuliza, wewe uvaa mask? Ustadhi, hujui watu hushikwa? Kamwambia Mwenyezi Mungu alipotuwekea hatukusema angalau basi ni sunna. Ha. Serikali walipotuwekea tumekuwa samaan wa taa. Kwa hiyo kuna watu hivi sasa huvaa ninja si kwa ajili ya Mungu, Kwa ajili ya corona. Kuna watu toa sadaka sasa hivi si kwa ajili ya kuwa wapenda kutoa sadaka, kwa ajili ya corona. Na saa nyingine hawatoi tena kabisa, kwambia a zamani tulikitoa sadaka kwamba ndio vaccination, sasa imekuja vaccination ni muhimu kushinda sadaka. La, as-sadaqatu taqi sadaka hukinga na kifo kibaya, masari asu, kifo kibaya. Sadaka hukuondoshea kifo kibaya. Kwa hiyo kuna watu humwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu, au inda nuzuli naqmi bisahatihim, akiteremkiwa na majanga. Utamsikia sengine mtu kwambia, mimi bwana ustadhi, nifanye nini? Una nini kwani? Kuna matatizo yametokea. Wewe umefanya nini? Sina nilobakisha kulifanya. Umeinuka usiku? Sasa mviki. Umeona? Akiwa na matatizo ajua kuinuka usiku. Hajui kuinuka usiku kwa ajili ya Mola wake, ajua kuinuka usiku kwa ajili ya matatizo. Fa idha dhahabat almawasim wa zalat an-niqam wa hullat allawaniq dhahabat at-ta'atu muliyatan ala fabisa qaumun hadha dinuhum. Kisha matatizo yakiondoka, khalas, na wao huwata kila kitu. Ndio ule mshairi akasema, salla almusalli li amrin kana yatlubuhu, aliswali mwenye kuswali kwa jambo alikuwa alihitaji akawa huswali. Lamma nqadha al-amru la salla wala sama, alipolipata lile jambo aliata kuswali na kufunga, khalas, nimeshapata nitakalo. Haya ndiyo masikitiko. Kuna watu walikimtaja Mwenyezi Mungu, walikisoma Qur'ani kwa ajili ya Ramadhani, imetoka Qur'ani Ramadhani. Au kuna watu shika ibada wakamtaja Mwenyezi Mungu, wakaleta istighfari, wakaleta tahlilati na tahmidati na tamjidati na hauqala la ilaha illa Allah la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim na hasbala hasbunallah wa ni'mal wakil. Hizi huitwa hasbala ni hasbunallah wa ni'mal wakil, hauqala ni la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, halala ni la ilaha illa Allah, basmala ni bismillahir rahmanir rahim, hamdala ni alhamdulillah. Kazanena salla almusalli li amrin kana yatlubuhu, aliswali mwenye kuswali kwa jambo alikuwa alitaka. Lamma nqadha al-amru, ama lile jambo lilipomalizika akashalipata, la salla wala sama, hakuswali wala hakufunga. Faya tura mal faidatu idha man ibadata shahrin kamilin in atba'taha bi'audatin ila sulukin sha'in. Hebu nipe habari, waonaje, kuna faida gani? Idha min ibadati shahrin kamilin, mtu amefanya ibada mwezi kamili, lakini akafuatisha baada ule mwezi kufanya ibada biaudati ila sulukin sha'in, kurudi katika tabia zilizokuwa mbovu, kutembea tupu, kutukana, kudhulumu. Na hii ndio tabia ya wale ambao kwamba fi qulubihim maradhun wa fi imanihim dhufun. Watu hawa utakuta mara nyingi huuaga sole mwezi wa Ramadhani. Haulai yuwaddiuna fi Ramadhan qaidan thaqilan ghallahum an shahawatihim alkhasisa. Ile Ramadhani ilikuwa imewafunga, imewatia pingu nzito kwa ajili ya matamanio yasokuwa na maana. Fahum yafrahuna lidhihabihi, hufurahi kuondoka Ramadhani.
Kama yule mfungwa anavyofurahi kutolewa ndani ya jela, au ule alopokonywa akipewa kile akitakacho. Utawakuta wakilalamikia sana Ramadhani, masaa hayendi, sijui nini, madarasa yamezidi, matahajudi yamezidi. Na ikifika mwisho mwisho utawaona wana furaha sasa, hiyo yendao zake si haba, yendao zake, la haula wala quwata illa billah. Watu hawa ni kama mfano ule mshairi alosema, Ramadhanu walla hatiha ya saqi mushtaqatan tas'a ila mushtaqi. Ramadhani ishaondoka, haya mnwishaji watu niletee glasi yangu, yani glasi ya pombe, mi nalitamani nalo lanitamani. Subhanallah. Watu kama hawa hatuwezi kusema ni watu wa Ramadhani, wala Ramadhani sio yao wao. Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu kama hawa. Kuna na aina ya pili insha Allahu taala, wiki ijayo tutawamalizia, tuangalie ni mambo gani tutatakiwa baada ya Ramadhani tushikamane nayo. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila mazuri, Mwenyezi Mungu atupe kila mema. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.